Kwa matokeo yangu darasa la kwanza, la pili, la tatu hayakuwahi kuwa mazuri. Hayakuwahi kuwa mazuri hata kidogo. Siku moja nikapokea barua kutoka kakaangu mkubwa. Kakaangu mkubwa alikuwa yuko chuo kikuu. Kipindi kile simu sio nyingi sana. Akaniandikia barua. Aliponiandikia ile barua ilikuwa na mambo mengi sana. Yaani mimi nilipenda kitu hiki, kitu kimoja. Sema kitu kimoja. Nilipenda kitu kimoja tu kwenye ile barua. Alinisalimia, akanihimiza kusoma, soma mdogo wangu. Vitu vingi tu akanihimiza. Lakini kitu kimoja ambacho nilikipenda kwenye ile barua ni hiki kimoja tu. Aliniambia nikiwa mshindi darasani kwangu kwenye mitihani, wa kwanza ama wa pili ama wa tatu, ataninunulia zawadi. Hicho ndio nilichokipenda. Vingine vyote nilikuwa sivielewi yani. Lakini akaniambia ukiwa kati ya top 3, kati ya mwanafunzi wa kwanza darasani kwako ama wa pili ama wa tatu, nitakununulia zawadi. Unajua zawadi gani nataka kununulia? Unajua zawadi gani? Aliniambia ataninunulia redio. Na mimi nasikiliza redio masaa 24. Hata kuja kwangu sebuleni kuna redio, chumbani kuna redio, yani nasikiliza redio masaa yote. Nasikiliza redio, napiga muziki, lakini ni gospel tu. Sasa aliponiambia vile nikafikiria sasa hapa nafauluje sasa? Nafauluje ile redio niipate? Maana kaka ashaniahidi. Ananiambia ukiwa wa kwanza, wa pili ama wa tatu darasani kwako na kununulia redio. Nikafikiria kichwani cha kufanya. Darasa tatu hiyo nikafuata mama yangu. Nikamwambia mama, nimesikia kuna tuition hapa shuleni kwetu. Nataka nikasome na mimi tuition. Mama akaniambia uko serious kabisa? Nikamwambia niko serious. Tukasome tuition, nataka nikasome tuition. Akasema anafundisha mwalimu nani? Nikamwambia mwalimu fulani. Nikamwambia kamwambia mwalimu nitalipa, wewe kasome. Nikaenda nikaanza kusoma tuition. Nimesoma tuition kuanzia darasa la 4. Nimesoma tuition ile jioni ile baada ya vipindi, naenda kusoma tuition, baada ya vipindi naenda kusoma tuition. Ule mtihani wa darasa la 4 kuna darasa la 5. Sababu kipindi hicho darasa la kwanza, la pili, la tatu, yani hata top 50 darasani huwezi kunikuta. Yaani kati ya wale 50 wa kwanza mpaka 50 darasani huwezi kunikuta. Yaani zile namba ambazo kwanza ukipewa matokeo huyafikishi nyumbani. Namwambia mama, hatujapewa matokeo leo. Lakini matokeo umeficha. Unaona ukipeleka nyumbani ni aibu. Kwa naambia mama, tumefunga tu shule. Hamjapewa matokeo. Hapana, hatujapewa matokeo. Lakini matokeo umepewa, umeficha kwenye begi. Hako watu namna hiyo ndani ambao mnapewa matokeo na mfikishe nyumbani. Mpo ampo? Kwa hiyo kama upo, sio wewe wa kwanza. Hata mimi darasa la kwanza, la pili na tatu matokeo yalikuwa yafikagi nyumbani. Sababu yalikuwa ni mabovu mabovu mabovu. Yaani ukishawaza tu ile namba uliyopata, zile marks uzipate, unasema hapana, nikifikisha nyumbani hicho kichapo ninachokipata. Unasema hapana. Sasa darasa la 4 ile tunafanya mtihani wa mwisho. Sasa nafanya tuition, nasoma mwenyewe usiku, nikifika nyumbani natenga muda wangu nasoma, michezo nikapunguza. Mtihani darasa la 4 kuna darasa la 5 nakutana na surprise. Kutoka kwenye namba isiyojulikana nilikuwa mtu wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mtu wa ngapi? Nilikuwa mtu wa 8 darasani. Kitu ambacho sikuwahi kukiota kipindi kile. Kiasi ambacho hata wale ambao walizoea kufaulu sana walianza kuulizana, hivi huyu Gadiely mlikuwa mnamuonyesha majibu au nini? Wakawa wanaambiwa hapana, sisi wenyewe tulikuwa tunaangalizia kwake. Kafauluje huyu mtu? Lakini mimi kile kitendo kile kilinifungua akili, nikagundua kumbe nina akili, lakini sijui namna ya kuzitumia. Kama nilikuwa namba isiyojulikana, nimeongeza msuli kidogo tu, nimekuwa wa 8. Nikiongeza kidogo, sitakuwa wa kwanza. Nimeongeza msuli kidogo tu, nimepunguza michezo, nimepunguza nini, nimekuwa wa 8 darasani. Mtihani ule wa mwisho wa darasa la 4 kwenda darasa la 5, nikawa wa 8 darasani. Matokeo yamebandikwa kwenye ubao, kila mtu anaangalia, anashangaa kunikuta Gadiely kwenye top 8. Kwenye top 10 niko mle ndani. Anashangaa kweli kweli, inawezekanaje? Amefanyaje fanyaje? Mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Lakini matokeo yalikuwa nasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kumbuka sijapata zawadi eh? Zawadi ya kaka sio kuwa top 8. Sio kwa top 10, kuwa kati ya top 3. Nilipofika darasa la 5. Kumbuka bado napigania redio. Yaani bado napigania nini? Redio. Yaani piga ua, yaani zungukeni kote. Mimi ningeenda darasani nawaza, nataka nifaulu niwe watatu nipate redio. Kwa darasa la 5 ule muhula wa kwanza mwezi wa 6. Sijui toka kitu gani? Nikawa wangapi? Nikawa watatu. Sasa hiyo ndio ilikuwa surprise kwa watu wengi kwa sababu walizidi kushangaa. Huyu kijana imekuwaje? Tuzoea kumuona michezo, anacheza mpira. Lakini darasani pia ana perform. Kanisani kwa sana hivyo hivyo kama kawaida. Imekuwaje kuwaje? Yaani kumetoka kitu gani mpaka huyu mtu akatoka nafasi isiyojulikana mpaka nafasi ya 8, nafasi ya 8 mpaka nafasi ya 3, anapangua watu. Wanarudi anarudisha nyuma watu, yanasonga mbele. Imekuwaje kuwaje? Lakini nilipopata nafasi ya 3, nafahamu shule za msingi na baadhi ya sekondari, ukifaulu mnapewa zawadi, si ndio? Siku hiyo tukatangaza darasani. Wa kwanza alikuwa si nani, wa pili wa nani, wa tatu Gadiely Kayanda. Nikaenda nikapewa zawadi, madaftari, kalamu, si na nini, nikapelekea mama nyumbani, mama nimekuwa watatu. Sasa tumwandikie kaka barua aniletee redio. Bwana Yesu asifiwe. Tukaandika barua. Kamfikia kaka, kaka alikuwa Dar es Salaam, sisi tuko Kigoma. Kamfikia kaka, kaka kufanya roho mbaya, akanunua redio, kaka kwenye box, katuma posta, kanifikia mimi. Nikafurahi kweli kweli. Lakini kila kitendo kaka alichokifanya hakujua, kilinifungua akili sana. Kwa maana kuanzia kipindi kile niligundua mimi na akili nyingi sana, wala sistahili kufeli. Na mimi hata leo ninaamini ninyi mna akili sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini ninyi mna akili sana. Nani ambaye ana akili humu ndani? Wote mna akili. Mjipigie makofi kama mna akili. Kwanza kipindi kile niligundua nina akili nyingi sana, sema sijui kuzitumia. Akili ninazo nyingi sana, uwezo ninao mwingi sana, lakini namna ya kuzitumia sijui.